Amefahamisha kuwa Wazanzibari wana kila sababu ya kuungana pamoja na kusahau itikadi zao za kisiasa kwa kufanya kazi kwa bidii na kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo afya na elimu kama ilivyoelezwa katika ilani ya CCM. Mheshimiwa Saidi Soud ametoa tamko hilo wakati akikabidhi shehena za saruji kwa ajili ya uendelezaji wa madarasa mapya katika skuli ya msingi ya Ghana iliyopo wilaya ya Kati.
Sasa wale ambao tuliingizwa katika serikali ya umoja wa kitaifa, hatuna budi tutekeleze sera ya Chama cha Mapinduzi, kwani ndio chama kinachoongoza serikali. Kila mtu anahitaji kupata elimu, na kwa sababu serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema elimu bure, basi wanakaribishwa wazazi kuhakikisha watoto wao wanawaleta skuli wasikose elimu bure. Mheshimiwa, umenielewa vizuri?
Nimeelewa mheshimiwa.
Sasa kimsingi tunatekeleza ahadi na pia tunawaomba wazazi kwa pamoja tushirikiane na walimu katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa elimu ya maandalizi na msingi Bi Safia Rijal amewataka wakaazi wa Ghana na vitongoji vyake vya karibu kuthamini mchango huo kwa kuandikisha watoto wengi ili wapate elimu.
Naomba pia nitoe shukurani kwa kuthamini maendeleo ya elimu. Ukweli msaada wako huu ni jitihada za kutaka kusaidia watoto wetu. Hii tunajengea skuli na lengo ni watoto. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru kama ulivyosema mwenyewe, bila kujali itikadi za chama, sisi tunaangalia taifa kwanza. Kwa hiyo msaada huu inshallah tunaupokea, tutauthamini, tutauenzi na tutautumia kama inavyopaswa.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Ghana Bwana Abdalla Khatibu na sheha wa eneo hilo ndugu Omar Mohamed wakielezea hatua hiyo kuwa ni kuonyesha uzalendo uliotukuka na kuahidi kuutumia kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kwa niaba ya wananchi wa shehia ya Ghana, kwa kweli hatuna neno litalofanana na shukurani zetu kutoka kwako kwa kitendo ulichokifanya, zaidi ya kusema tunakushukuru sana na malipo yako kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa serikali yako.
Kwa hiyo tunaahidi kwamba hii saruji ambayo tulikabidhiwa tutaitumia ili kwa lengo la kuboresha majengo ili watoto waweze kupata elimu, na si elimu tu, elimu ambayo iliyo bora zaidi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu la baadaye.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.